Baadhi
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni tarehe 7 hii hapa mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambaye mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nisipoteze muda nianze kuleta vichwa vya habari nikianza na gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wenyewe anakuambia kishindo cha Kangi. Lugola anakuambia amtimua kamishna wa magereza kikaoni, aagiza maofisa wa polisi kushushwa vyeo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Afu kwa juu anakuambia Muna adai kwamba niliolewa na Peter nikiwa na ujauzito wa Castro. Pia anakuambia Msekwa atoa sababu mbili kupinga utafiti wa Twaweza. Ukurasa wa 5 pia unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia Lissu kufanyiwa upasuaji wa 21, mwenyewe asema sasa atatembea bila magongo. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hii hapa habari. Wanakuambia ajali ya lori gari dogo ya ua watano Mbeya. Ukurasa wa 2 mpenzi mtazamaji unaweza kuikuta habari ya kusikitisha ambayo inazidi kuendelea mkoani Mbeya kule. Wanakuambia Maradona awaomba radhi mashabiki England. Ukurasa wa 22 anakuambia Ufaransa yamaliza uteja. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za juma. Sasa nikamate Nipashe moja kwa moja. Nipashe wanakuambia Mbeya tena, lori la Saga Noa watano wafa papo hapo, ni siku chache baada ya ajali ya Mbalizi. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa 2. Wanakuambia kitenge batiki vyapigwa debe kuvaliwa bungeni. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapa wanakuambia vijana wasio na ajira wafurika kwa Makonda. Lugola awashusha vyeo maafisa polisi. Alafu nakwambia England pamoja na Sweden mechi ya rekodi. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Ukigeuza kwa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia Simba Sport Club kumenoga, jeshi limekamilika. Pia nakwambia England Sweden mechi ya rekodi, makocha watabiri itakuwa mechi ngumu, huku kila upande ukijipanga kusonga mbele. Gazeti hili hapo la Nipashe. Moja kwa moja nikamate gazeti la Uhuru, wanakuambia Lugola au Mbogo aagiza kushushwa vyeo vigogo polisi pamoja na zimamoto, amfukuza kikaoni kamishna jenerali wa magereza. Pia nakwambia Makonda atengua katazo la kufungua biashara alfajiri. Mpenzi mtazamaji, anakuambia ajali nyingine ya ua Mbeya, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma wanakuambia nyota Yanga wagomea uongozi wao, ukurasa wa 30 pia unaikuta hii hapa habari. Anakuambia Tishishi Mbeya atoa siku 10 vinginevyo. Anakuambia Anthony Joshua kuua. Anakuambia Sweden pamoja na England haponi mtu leo. Anakuambia Thierry Henry bado wamo. Pia anakuambia Ufaransa haikamatiki, kipa wa Simba atoweka. Alafu anakuambia Rihanna ni full kujiachia, ukurasa wa 27 unaweza kuikuta hii hapa habari. Nikamate Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Waziri Lugola amchimbua Lissu, asema wizara yake haihusiki na akina Azoli. Saa 8 waliopotea wenyewe. Amtimua mkuu wa magereza kwa kuchelewa dakika 2 mkutanoni. Pia nakwambia ujumbe wa rais wamaliza wamlaza Mtatiro polisi. Anakwambia siku 2 za kishindo cha kamati kuu Chadema, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia jogoo anunuliwa kwa shilingi 777,000. Habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3 katika gazeti ile hapo la Tanzania Daima. Kwa nyuma anakwambia mwili wa Patrick wazuiwa airport. Wanakwambia Ufaransa mwendo mdundo Russia. Anakwambia Bin Kheli ajitoa Yanga. Moja kwa moja sasa tukamate gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi anakuambia hazina tunayojivunia. Anakuambia Tanzania yaongoza nchi nyingine Afrika Mashariki kuachiana madaraka kikatiba na viongozi wanaostahili kuheshimiwa. Pia anakuambia Rais Magufuli aonyesha mfano kwa kuwaita Ikulu kwa ajili ya mashauriano jinsi ya kuendesha nchi. Pia anakuambia maisha mapya ya Mandojo kutoka miliki nyumba mpaka kuishi store. Afu anakuambia kafu polisi wapishana madai ya Mtatiro kukamatwa. Alafu wanakuambia riposti ya Twaweza ilivyozua mjadala sababu za viongozi kupoteza umaarufu. Alafu nakwambia jinsi timu ya ushindi CCM 2015 ilivyopanguliwa. Alafu nakwambia Jogoo Silki auzwa kwa shilingi 700,000 badala ya shilingi 800,000. Alafu anakuambia hapa ajali Mbeya za mshusha cheo kigogo wa polisi akiwa eneo la ajali. Uokoaji wa watoto pangoni ulivyo mgumu licha ya matumaini.
Mpenzi mtazamaji, afu kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Inga ni kufuta unyonge leo. Wanakuambia Kim wanakuambia awacha TFF njia panda, wanakuambia Kagere na Salamba kuendeleza moto kesho. Ni kama gazeti la michezo ili hapa Mwana Sport wanakuambia Kagere yondani ngoma ni nzito. Pia nakwambia bye bye Brazil, Neymar apandishwa ndege Ufaransa pamoja na Ubelgiji nusu fainali. Afu nakwambia he dau la Mbelgiji la watisha Msimbazi, Ronaldo achafua hewa. Mpenzi kwa nakwambia Dante Abduli dili fresh Yanga. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti wanakuambia wamekwisha, Neymar nje nusu fainali ni Ufaransa pamoja na Ubelgiji. Afu sasa kwa nyuma hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Risasi, gazeti la Udaku wanakuambia washindi tusua maisha na Global wafurahia zawadi zao. Afu wanakuambia hapa jeneza la Patrick laibua kizaazaa, wanakuambia timbwili laibuka airport, sarakasi za tawala, Muna naye atibua ishu. Kwa nyuma gazeti la Risasi wanakuambia ajali nyingine ya ua Mbeya ni baada ya ile iliyoua 20, wazee Mbeya wanena mazito. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia madai ya kuwa na ujauzito Lulu azua gumzo msibani, OFM yamfungia kazi, kama wanavyoonekana hapo mpenzi mtazamaji, huyo Lulu akiwa hapo msibani, inaonekana kweli ni mjamzito, ana kitumbo kidogo mpenzi mtazamaji. Hilo ndio gazeti ambalo linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku ya Jumamosi leo ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika channel zetu mbalimbali. Ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa Mkatavi TV. Nikutakia Jumamosi njema ya Sabato na asante kwa kuitazama Mkatavi TV.